I told you kwamba leo ni siku kidogo ya tofauti. Si nimekwambia kwamba leo Jumatatu fulani hivi ya kukasirika kasirika.
Zungu
Jumatatu ambayo
Jumatatu hii unajua mwili unakuwa bado hujachanganya.
Jumatatu ya
uko ki weekend weekend.
No.
Of course, yeah.
Mimi siko weekend weekend, nipo kama idara ya maji.
Yaani wote nyinyi mmevaa kama DAWASA na tunawashukuru, huenda mnawapongeza DAWASA kwa sababu maji si yamerudi.
Kiukweli kwa nini sijui sikawa ameniiga?
Nivue koti.
Wewe ukivaa hivyo
Tulie.
Ngoja
kama msoma
Yeah,
kwanza nivue koti.
mita.
no.
Wasikia?
Bora ubaki nayo.
Hapo umevaa kama msoma mita. Yule dada mwandika madeni.
Jana mwenyekiti wa Chadema, familia yangu,
Eh?
Okay.
ndugu zangu.
Ah, nimeshtuka.
Watanzania si ndugu?
Ah, mimi nilijua yani mwenyekiti wa Chadema na huyu ni familia. Yaani kauli yake mimi ndio katika wewe na Lissu ni familia.
Amaanisha labda ule Utanzania.
Ah.
Si nilikuwa nasema nawadisia.
Ehe. Disi njoo tamkolea.
Familia yako kwa maana ya Utanzania.
Yes, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alikuwa na jukwaa la wahariri TEF, na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na chama, lakini bado msimamo wake uko vile vile na yeye pamoja na chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025
Kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
kwamba hawatasusia uchaguzi ila watazuia uchaguzi.
Uchaguzi. Kwa njia gani? Wanataka kugombana tu na polisi.
No reform, no election.
Unajua yale magari ya washawasha yale. Yaani unajua kwa mfano Chadema kuna kipindi walitangazaga operation yao ile wanaita, unakumbuka ile ukuta?
Ile afu wenyewe hawatoki.
Siku moja kabla, wakati ule mimi nakumbuka nilikuwa Arusha. Siku moja kabla ile operation, katikati ya jiji la Arusha wakapita wanaume kwanza kama wanafanya mazoezi, mguu pande, mguu sawa. Alafu akapita yale magari fulani makubwa hivi yale ya maji fulani hivi ya washawasha. Kesho yake kuna mtu alitoka. Toka endelea na shughuli zao.
Labda kuna namna wamepanga wao
Hamna namna nyingine zaidi ya hiyo. Labda tumsikilize alafu tuone.
kuifanya. Tumtazame Tundu Lissu.
Tundu.
Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu, kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya Tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 Kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba. Kwenye huo utafiti uliofanywa na wataalamu wa Tume ya Warioba, walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, Tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenyeviti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye hicho alichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24 kaka Deo. Haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi, halafu rais huyo huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini. Katiba inasema wale ambao sio wateule wa rais wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mwenye mamlaka ya nidhamu juu yao wote. Tume ya Warioba ikasema haiwezekani rais wa aina hii asitumie huu udhibiti wake wa mfumo akaacha kujipendelea yeye na chama chake na wagombea wao.
Ila PK.
Sawa, huyo ndo Lissu, lakini bado aliendelea kuzungumza kwa nini hawaridhishwi na namna ya uchaguzi unavyofanyika. Tukamsikilize.
Kwa Tume ya Warioba ikasema tatizo ni hilo, huu mfumo wote ni mfumo wa rais, na kwa sababu ni mfumo wa rais, ni mfumo wa CCM, unaipendelea CCM, ubadilishwe. Naelewa? Hiyo ni 2015. Kabla ya hapo, kwenye uchaguzi mkuu wa tangu mwaka 95, kila msimamizi, mtazamaji, sio msimamizi, kila mtazamaji wa uchaguzi aliyekuja nchi hii kutoka nje ya nchi na wengi wa ndani ya nchi, kwenye ripoti zao na zote zipo mtandao, wamesema kitu kimoja, wamekirudia mara kwa mara tangu mwaka 95 kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania hauko huru kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais na serikali yake. Tume ni ya rais, wasimamizi ni wa rais, wa chini wote ni wa rais. Na kwa sababu ni wa rais hawana uhuru, kwa sababu rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu ya mwisho. Anaweza kuwaondoa kwa sababu yoyote ile. Na matokeo ya udhibiti huo tunayafahamu fika. Kwa hiyo ni shida ya kwanza kubwa. Na wote ambao wameitambua shida hii wamesema ili Tanzania iwe na chaguzi huru na za haki, lazima huu udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi uondolewe. Alisema hivyo wa kwanza Nyalali mwaka 91, na wengine wote wamerudia maneno haya. Shida ya pili,
Mheshimiwa Lissu, hii mic sijui naona hii mic. Asante. Asante Mheshimiwa Lissu. Hapo tumekwenda vizuri sana na tumesema tunafanya mazungumzo.
Maliza hoja moja tuimalize ili tuondoke kabisa.
Sasa ngoja nimalizie, nakuja kwenye mabadiliko yangu.
Yamefanyika? Malizia. Haya.
Mabadiliko ya mwaka jana. Mabadiliko ya mwaka jana. Hayo mabadiliko ya mwaka jana yote yote hayajabadilisha chochote cha msingi katika hii hoja ya udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi. Sheria inasema sasa wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi waandamizi wa serikali, au sio? Na wa chini yake hao wasimamizi wa uchaguzi watateua watu wao huko chini. Nao ni nani? Sheria inasema watateuliwa kwa jina au kwa ofisi. Sheria inaposema wanateuliwa kwa ofisi, maana yake nini? Ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya elimu, ni watumishi wa serikali. Maana yake ni kwamba shida ambayo Nyalali aliisema mwaka 91, mfumo unadhibitiwa na rais, inaondolewaje na haya mabadiliko? Wote ni watumishi wa serikali na wote wako chini ya rais, wako chini ya CCM, kama ambavyo walikuwa mwaka 90 wakati wa chama kimoja, kama ambavyo wamekuwa miaka yote hii. Ni watumishi wa serikali wote ambao wamesema mfumo wa sasa haufai ni kwa sababu hiyo. Haya mabadiliko hayabadilishi chochote. Watakuwa ni watumishi wa nani? Wa mama. Tunaelewana? Ni watumishi wa mama, wawe ni bwana mipango. Mabwana mipango huwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sometimes, wawe ni mabwana afya, wawe ni mabwana nani. Halafu la pili, kwani wakurugenzi wamepotea? Sheria inasema watakaoandikisha wapiga kura, nani ni maafisa waandikishaji wapiga kura? Sheria inasema wakurugenzi wa jiji, wa miji, wa manispaa, wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya na watu wa aina hiyo. Waratibu wa uchaguzi wa mikoa ni kina nani? Watumishi waandamizi wa serikali mikoani kina nani? RAS, DAS, Imebadilisha nini? Haijabadilisha chochote. Ni kile kinaitwa na Waingereza kilichobadilika ni verbiage. Verbiage, maneno. Maneno. Badala ya wakurugenzi ni watumishi waandamizi wa serikali.
Haya.
Nyalali alisema hawafai wote.
Haya.
Nataka tume isiyokuwa tume ya rais, yenye watumishi wake wasiokuwa na uhusiano wowote na rais.
Tundu Lissu huyo jamani, amezungumza mengi hapo. Ska amezungumzia swala la namna waangalizi wa nje ambavyo wanakuja kutathmini uchaguzi wa hapa kwetu, na swala lao linabaki pale pale kwamba uchaguzi wa Tanzania hauko huru na wa haki.
Kwa madai ambayo wao wanayazungumza, na nafikiri pia kwa kuliona hilo ndio maana yakafanyika mchakato wa katiba mpya ambao serikali ya Rais Jakaya Kikwete wakati huo ilianzisha huo mchakato na ulifikia sehemu nzuri ambapo tume ya Jaji Warioba ilifanikisha mpaka sehemu fulani ambapo itakiwa wananchi sasa waende kuipigia kura. Nafikiri hapo ndipo ambapo jambo lilisitisha. Na kama unavyofahamu, kumekuwa na maneno ya hapa na pale ambayo yanazungumzwa na baadhi ya viongozi kutoka CCM, lakini vile vile viongozi kutoka serikalini wakizungumza kwamba utashi au kutoa nafasi kwa Serikali au kwa wananchi kwenda kupiga kura kwenye ile tume kwa ajili ya katiba ambayo ilipendekezwa na kamati ya Jaji Warioba, ni namna tu ya kila kiongozi na anavyoichukulia umuhimu kwenye jambo lake. Lakini ukisikiliza kwa kina, kuna hoja msingi ambayo inazungumzwa na Chadema kwenye kile ambacho wanakihitaji kwenye hili swala la reform ambalo wanataka kulifanya. Mimi nataka nizungumzie tu hii reform peke yake. Ukiangalia kuna mambo ambayo Rais Samia wakati anaingia madarakani aliyapendekeza, zile 4R ambazo zilikuwa zimezungumzwa.
Yeah.
Reform ni moja kati ya mambo ambayo yapo, kwa maana ya kwamba mabadiliko, lakini vile vile na mambo mengine mengi ambayo yako humo ndani. Ukiyatazama ndicho ambacho Chadema wanasimamia kwa kiasi kikubwa, kwamba mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia ufanyaji wake mpaka kumalizika. Ukiangalia malalamiko ambayo wanazungumza, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni mmoja wa uchaguzi ambao Chadema walilalamikia sana, simaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya kauli za viongozi wa serikali unakutana nazo, ukiziakisi kwa kina zinakuonyesha kwamba hiki kitu hakikufanyika sawa.
Hiki.
Mfano baadhi ya mambo ambayo yalifanywa na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi kwenye baadhi ya mitaa, kukata baadhi ya majina mengi ya watu wa upinzani wakidaiwa kwamba hawajui kusoma na kuandika, na kuacha majina mengi ya chama cha tawala, kwa maana kwamba hao ndio ambao wanaweza kupita bila kupingwa.
Ndio.
Nakumbuka kuna kauli zilitolewa na viongozi, baadhi ya viongozi wa serikali kwamba wana wenye mamlaka kwenye hilo jambo, kwamba hao watu waachieni waende wapitisheni wakafanye kile kile. Ukiangalia tu hiyo kauli na kuonyesha moja kwa moja kwamba na wao pia wanauona huo msigano, wanaona hiyo shida ambayo ipo kule chini, au kama ipo kwenye mfumo.
Okay.
Inawezekana sio wao wanaowaambia fanyeni hiki na hiki, lakini kwa sababu ya mfumo namna ulivyo, inakuwa ni ngumu kutekeleza ile haki ambayo wao au Watanzania wanaihitaji kwa kiasi kikubwa.
Wanahitaji.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaona namna ambavyo wale wasimamizi wa uchaguzi wanaosimamia uchaguzi kwa namna moja ama nyingine, inawezekana madai ya Chadema yakawa yani inawezekana sio ya kweli au yakawa ya kweli kutokana na uhalisia uliopo, kwa sababu mimi nimekuajiri wewe ama mjengo kwenye nafasi yako hapa Morning Bantu, lakini wakati huo huo kwenye hiyo hiyo nafasi inakupa jukumu kutokana na sheria na kanuni, jukumu la kusimamia competition inayoifanya mimi na Zungu. Si kama unanielewa?
Okay.
Sasa wewe ambaye mimi nakulipa mshahara unasimamia competition ya Zungu ambaye yeye hakulipi mshahara kabisa, nini ambacho unakitegemea? Utakaa upande gani? Yaani ni logic ndogo kabisa ambayo ukiifikiria haraka haraka, yaani haina hata kutumia akili kubwa. Ukifikiria haraka haraka unaona kitu kama hicho kinafanyika. Na madai ambayo yapo kwa upande wao yamekuwa yakionekana sometimes wazi na vitu kama hivyo, lakini namna ambavyo serikali au of course serikali inavyoichukulia inawezekana ndiyo sababu ya wao wanakuja na hii hoja ya kutaka kufanya mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, basi wataenda kusitisha uchaguzi. Sasa basi, upande huo ulikuwa upande wa kwanza. Upande wa pili ni namna ambavyo wao wameamua kutumia hiyo njia ya kutaka hayo mabadiliko yafanyike. Kwa nini wametumia hiyo njia? Amezungumza hapa Lissu kwamba wao hawaendi kususia uchaguzi. Na hiyo ndio ilikuwa hoja ya watu wengi sana ambao tumezungumza mara kadhaa kwamba kwa hiyo mnachoenda kukifanya nyinyi ni kuto kuwapa haki ya kikatiba wananchi, kwamba kama kuna mwanachadema ambaye alikuwa anatamani kumchagua kiongozi wa Chadema, kuna mwanachadema ambaye au mwananchi mwingine yote anataka kumchagua kiongozi wa Chadema, hawezi kufanya hivyo sababu Chadema wenyewe watafanya nini?
Wanaenda.
Watasusia uchaguzi, sababu kama hakuna mabadiliko mimi siyakuta watafanya uchaguzi. Amekuja ametoa, ameelekeza, amesema, amejibu maswali ya watu wengi kwamba lengo ni kuto kufanya uchaguzi kabisa. Sasa basi, njia za kuto kufanya uchaguzi ni nguvu ya umma. Unaelewa maana ya nguvu ya umma kwamba watawatumia wananchi ili waweze kuto kufanya uchaguzi.
Waweze kutokufanya.
Maana yake aidha wanaweza wakafanya maandamano, aidha wanaweza wakapeleka hiyo elimu kubwa au ushawishi mkubwa kwa wananchi kuto kufanya uchaguzi na vitu vingine. Lakini ukiangalia kuna namna ambavyo kikatiba inavunjika kidogo. Si umenielewa? Sijajua ni njia gani nyingine ambao wanaweza kaifanya kama njia zingine walizozungumza sasa zimeshindikana. Wamefanya maridhiano mara kadhaa, wamekaa, vyama vya siasa vimekaa na Mheshimiwa Rais, wamezungumza yale ambao wakiyazungumza ndani, na hawajaanza leo kama nakumbuka vizuri, tangu kipindi cha Magufuli wamekuwa wakikaa tangu wakikaa wakizungumza yale ndani, kwenye utekelezaji wake yanashindikana. Yawezekana hiyo ndio sababu ambayo imefanya wao watoke nje sasa na kuja na hii hoja ya no reform no election, ambayo binafsi yangu naiona kama inaenda kuwa kikwazo kwenye uchaguzi, lakini vile vile inaenda kuwa kikwazo kwa hawa wananchi kupata nafasi ya kuweza kupiga kura kama sio kuleta sintofahamu baina ya serikali na raia.
Sawa. Sawa.
Na kukuongezea hapo Kamila, kabla hujaenda kwingine, ni kwamba alichokiamua Lissu kina sura zaidi ya mbili.
Zungu, unataka kuongezea hapo? Ndio. Ndio.
Sura ya kwanza ni ugomvi kati ya dola na wale wafuasi wa Chadema kwa mujibu wa historia, kwamba njia pekee ya kuzuia uchaguzi kama ambavyo amesema Skawa ni nguvu ya umma, maandamano.
Ndio.
Na ukishaleta maandamano kwa aina ya nchi yetu sisi kama Tanzania, maana yake ni kwamba unaenda kugombana na mifumo ikiwemo jeshi la polisi na kadhalika, na wana uzoefu wa kuzuia hayo maandamano. Hicho ni cha kwanza, kwamba kama hiki anachokisema Lissu kitatokea, ni kwamba tayari kuna hali ya sintofahamu ama ugomvi ambao utatokea kati ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na wafuasi wa Chadema ambao watajaribu kuzuia uchaguzi. Hilo la kwanza. La pili, kama hili ambalo analisema Lissu pia litafeli, itaonyesha ya kwamba nguvu ya Chadema bado si kubwa kwa raia wa Tanzania, kwa maana ya kwamba ili uzuie uchaguzi ni lazima uwe na nguvu ya kuwashawishi raia kuingia barabarani na kudhibiti mifumo ili uchaguzi usifanyike.
Nguvu.
Sasa kama utawazuia raia utawafanya raia waingie barabarani, maana yake utakuwa umefanikiwa. Lakini kama raia watasusia ama wataingia uoga kama ambavyo waliingia uoga wakati wa maandamano yale ambayo aliingia Mbowe peke yake na baadhi ya watu, basi moja kwa moja itaonekana kwamba upinzani hauna nguvu. Cha tatu, pengine ni njia ya kuishinikiza dola kwamba baada ya uchaguzi wa Chadema wamepata mvuto, inaonekana kwamba Chadema wana nguvu fulani hivi, wameweka watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo ni njia ya kuishinikiza dola kwamba kama hamtokubali mabadiliko ambayo sisi kama Chadema tunayataka, tuna uwezo wa kushawishi raia kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo ni dola kuangalia sasa, yani dola wanakuwaga na wale watu wao ambao wanapima, yani kila dola lazima inakuwa na watu wao ambao wanamshauri amiri jeshi mkuu ambaye ni rais kwamba kwa hii kauli ambayo ameisema huyu jamaa
Kuangalia.
Ina nguvu sana kwa wananchi.
ina nguvu sana, tusipoitekeleza, ama hii haina nguvu sana, tuwaache, sisi tutafanikiwa.
Iache.
Kwa hapo dola ndio itapima sasa, itaamua kwamba ikubali mabadiliko, kwa sababu alichokisema Lissu kina mantiki, lakini pia mbali na kwamba kina, of course kina mantiki, hicho sipingi, lakini mbali na kwamba alichokisema kina mantiki, je, kina nguvu ya kuwatoa wananchi majumbani mwao na kwenda barabarani kuzuia uchaguzi?
Yeah. Sawa.
Hapo dola itapima sasa.
Yes. Ukitazama Zungu, kuna CCM Kirumba ilikuwa ni mwezi Februari, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliwataka wananchi waendelee kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na kupuuza hizi taarifa kwamba hakutakuwa na uchaguzi.
Na uchaguzi.
Sio, umeelewa vizuri? Hii tafsiri yake ni kwamba kama Chama cha Mapinduzi chenyewe focus yake kubwa sasa hivi ni uchaguzi mkuu wa 2025. Hakuna kitu kingine katikati hapa ambacho unakiona. Lakini pia imezungumzwa Tanga na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amezungumza kwa kuwataka wananchi kwenda kujitokeza, kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili wakati wa uchaguzi wapate nafasi yao ya kikatiba ya kwenda kupiga kura.
Kujitokeza.
Hii tafsiri yake bado iko pale pale kwamba kama chama focus yao kubwa si kwenye hiki ambacho wanakizungumza Chadema, na umewasikia baadhi ya viongozi wakisimama majukwaani wakizungumza kwamba Wao focus yao kubwa ni uchaguzi wa mwaka 2025. Maana yake hii ambacho kinazungumzwa na Chadema, wao sio focus yao. Maana yake unaona kabisa kwamba nguvu sawa inaenda kutumika, na kama Chadema itashawishi kwa kiasi hicho wananchi kutoka, kama watafanya maandamano au kwa namna nyingine yote, kwa maana ya kuzuia huo uchaguzi, ni dhahiri kabisa kwamba tutaona msigano baina ya jeshi la polisi na
Ila
Sawa,
wananchi.
mimi sioni, la kumaliza kwa dakika moja Kamila, mimi nawapa tu ushauri Chadema.
sawa.
Yaani mimi ni ushauri wangu kwa Chadema.
Binafsi.
Yeah.
Mimi kama Bwana Zungu, na haya ni maoni yangu binafsi, hayahusiani na kituo. Ni kwamba Chadema lazima wakikaa katika ile intelligence yao, maana chama chochote makini cha siasa kinakuwa na intelijensia. Sasa Chadema wakikaa kwenye intelijensia yao, lazima wajue namna gani ya kudili na vyama vya kijamaa, namna gani ya kudili na vyama vya kijamaa. CCM ni chama kilichoanzishwa kwa mfumo wa kijamaa baada ya Mwalimu kutoka kwenye ziara zake China huko na kadhalika. Sasa viangalie vyama vya kijamaa, aina ya mfumo ambao wanatumia kutawala. Angalia China jinsi ambavyo wanatawala.
Morning Bantu.